Baada ya mkutano wa viongozi wa matawi wa Young African kutamatika hapa katika makao makuu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam ama Kariakoo jijini Dar es Salaam, niko na mwenyekiti wa tawi la Kariakoo ama tawi kuu la Yanga hapa nchini Tanzania, naye atazungumza mkutano ulikuwaje, ajenda zilizojadiliwa zilipitishwa na vitu vingine. Heshima yako babangu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mkutano ulikuwaje? Ni ajenda gani ambazo zilikuwa zikichambuliwa? Tumeona pale katika press release ambayo mliachia kulikuwa na mambo mbalimbali,
Nadhani mambo tuliyozungumza kama yale tuliyopitisha katika mkutano mkuu wa pamoja, tunataka mabadiliko. Bahati nzuri Mungu katusaidia. Yale tuliyokubaliana katika mkutano mkuu ndio haya tuliyokuja kuyazungumzia leo. Katiba ishapita, ishapitishwa na serikali katiba. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato mzima wa kadi. Kadi imekuwa kama zamani kwa sababu watu wengi walikuwa hawapo. Zamani kadi inatokewa kwenye matawi, wenyekiti, makamu wake na makatibu wao. Upati kadi mpaka uende tawini. Tawini ndo atajua huyu mwanachama wetu au sio mwanachama wetu, huyu mwenzetu au sio mwenzetu. Kama utamleta mtu sie, itakuwa kafanya tawi hilo limefanya makosa. Hayo ndio tuko tunazungumzia, ni mazuri kwa ujumla. Nadhani tutafanya mabadiliko yatakuwa makubwa sana, na hii kelele kelele ya watu itakuwa hamna katika klabu, kwa sababu mkutano mkuu sio watu wote wanachama, hapana. Wawakilishi, kunakuwa na wawakilishi watano Tanzania nzima, kutakuwa na wawakilishi au wawakilishi katika mkutano mkuu wa kuchagua viongozi ndio wanakuja, sio Tanzania nzima. Maana tukikuwa Tanzania nzima kutakuwa sio mkutano tena, vurugu. Lakini sisi wawakilishi wao, viongozi wao waliotuchagua kutoka katika matawi ndio tutawakilisha na ndio watakuja tuwazungumze, tumezungumza nini, tumezungumza nini. Kwa kweli, kusema kweli, mkutano wa leo haukuwa na maswali kwa sababu haya mambo tulishapitisha toka katika mkutano mkuu. Tumefurahi kwa kweli na kila mtu kafurahi, ila kuna baadhi ya watu wachache hawayapendi haya mambo. Tunao humu ndani ya klabu na wako watu wengine nje hawapendi.
ambapo kulikuwa kuna mvurugano.
Hapana, kuna watu tu, mtu roho yake inakuwa ndio hivyo, labda kila kitu anataka awe yeye au anataka uongozi. Tunao watu namna hiyo lakini sisi wengi ndio tutapata, wachache hawezi kupata. Hiyo Mungu kasema wengi wape. Kwa hiyo sisi tumepata, na ndio maana tumefanya mkutano, watu wengi wamekuja Tanzania nzima, matawi yote ya Tanzania yalikuwepo hapa, wawakilishi wao walikuwepo hapa Tanzania nzima wamewaki. Hebu wafikiria watu walivyopenda Yanga. Mtu anatoka Njombe, mtu anatoka Kigoma, mtu anatoka wapi?
Sawa, lakini kuna kitu ambacho pia kilizungumziwa ni kuhusiana na ajenda ya usajili wa msimu huu. Hiyo ilikuwaje baba?
Nini?
Usajili katika msimu huu kwa upande wa Young African.
Usajili wa msimu huu umeona Sure Boy yupo, mtoto wa Msoma yupo, wa biashara tunaye yupo, wote wapo.
Biashara United. Davis Nkane kumbe yumo.
Au wengine kutoka nje wanajua wakubwa, sio sisi.
Lakini hizo sajili mmezikubali wananchi?
Na sisi timu yetu nzuri, japo inapigwa vita sana. Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Sasa usidhanie watu wengine wote wanapenda maendeleo. Kuna watu hawataki kabisa kwa sababu zao huwezi kujua, mwanadamu dhaifu. Kwa hiyo udhaifu huo upo kwa wanadamu.
Kina nani hao?
Huwezi kutajwa majina, watajitambua wakati tunapopata kadi ndio watajijua, kwa sababu ni upuzi.
Kumbe wamo humu ndani.
Wengine wamo humu ndani, wengine wako nje ya ndani, kwa sababu hata ushindi wetu lazima tushughulike kwa nguvu zetu zote. Hivi mimi napenda wewe uendelee, uwe na nguo nzuri, uwe na viatu vizuri. Kuna mtu anakuwa na chuki tu, akikuangalia macho yake anakuchukia. Hilo namna ilipo. Kwa hiyo tunamwomba Mungu tuwe pamoja na tufanye mambo yawe pamoja na wenzetu na viongozi wetu. Kwanza tunamshukuru kwanza GSM kwa kutupa misaada na kutupushi. Ghalibu yule katutolea jezi tunazitaka, tracksuit, vikombe. Tunasikia faraja, tunasikia raha. Tunashukuru vile vile Azam kwa kutupushi vile vile, tunashukuru vile vile. Tutaendelea inshallah.
Shukrani.
Asante, asante.
Niko na moja ya wazee walioshiriki kutunga ama kutengeneza katiba ya Young African. Niko naye hapa, tutuambia mkutano leo wa viongozi wa matawi umeendaje, lakini pia katiba imepitishwa. Maana tuliona serikali tayari imepitisha katiba hiyo, lakini pia ajenda ambazo zimezungumziwa katika mkutano huo. Heshima yako baba.
Asante sana bwana. Kwanza naomba nijitambulishe kwa majina. Mimi naitwa Mohamed Msumi, mjumbe wa kamati ya kurekebisha katiba. Nimeshiriki kwa njia moja au nyingine. Baada ya kuandaa proposal ya katiba, kwa tuliipeleka kwenye viongozi wa matawi na tukataka maoni yao, na wao wakatoa maoni yao, tukayachakata, tukayapeleka kwenye mkutano mkuu. Kwenye mkutano mkuu tarehe 27 mwezi wa 6 wanachama wakalizia. Lakini haishii hapo. Inabidi sasa mwanze kufuata taratibu za serikali. Unaanza kwa msajili msaidizi wa wilaya mpaka unapanda kwa msajili mkuu. Baada ya serikali kupitia na kuona yale tunayohitaji yako sawa sawa, serikali imelizia toka Disemba 14. Kwa maana hiyo basi katiba hii itaanza kutumika toka tarehe 1 2020.
Tarehe 1
2020 22.
2022
2022. Kwa hiyo hilo ndo kubwa. Sasa leo wameitwa viongozi wa matawi kuja kuelezwa kwamba ile katiba yetu sasa imekamilika na imekuwa sahihi. Sasa yafuatayo sasa, ili utaratibu utakuwaje? Ina maana wamekuja kufahamisha utaratibu, jinsi ya mwanachama, utaratibu wa kuomba wanachama wake na jinsi atakavyopata kadi yake wanachama wake.
ya wanachama,
Kwa katika mchakato ule sisi tulitilia umuhimu wa wanachama wa Yanga. Tuliliona kwamba lazima mtu anataka kuwa mwanachama wa Yanga, fomu atapitia kwenye tawi, kwa sababu kwenye tawi wanafahamiana. Lakini yule anayotaka kuwa mshabiki, yeye atajaza hata kwa njia ya mtandao. Lakini baadaye anapotaka kuwa mwanachama italazimika apite kwenye tawi, kwa sababu mwanachama anakuwa na sifa mbili: una haki ya kugombea, una haki ya kupiga kura. Huyu shabiki anajumuika kwenye sherehe, lakini yeye hahudhurii kwenye mikutano, hana haki ya kugombea. Ina maana tumetofautisha. Sasa baada ya hapo sasa ndo mchakato huu utakwenda. Lakini hili moja, kumbuka katika mchakato huu tumegawanya vitu viwili. Kuna klabu na kampuni hapa.
kwamba wadhamini, lakini pia club.
Wadhamini ni utaratibu, ni utashi wa kisheria. Lazima taasisi yoyote hata kwenye vyama vya siasa lazima uwe na bodi ya wadhamini, kwa sababu hawa trustee wanakuwa na kazi, majukumu yao mawili. Wana haki ya kushtaki na kushtakiwa, ndio maana hawa ni wasimamizi wa mali. Ukija kwenye kampuni kutakuwa na bodi ya kampuni.
Ndio ile Yanga Sport Club Company Limited.
Sasa hii naye itakuwa na wadhamini wake, ila katika muundo ule wa bodi, bodi itakuwa na wajumbe 9. Ina maana katika wajumbe 9 Yanga itatoa wajumbe 5, kwa sababu Yanga ndio wanaomiliki 51%. Ina maana mwenyekiti wa bodi atatoka kwenye klabu ya Yanga, na wale wanaokuja kufanya biashara Yanga watakuwa na uwakilishi wao. Hii katika mifumo ya kibiashara. Haya yote lazima ufuate taratibu, uende umbrella, kila kitu. Kuna tulifuata mifumo mingi kupata maelekezo ya serikali. Sasa inakuwa ni vyema wakishaelewa hawa viongozi wa matawi, watakwenda kusema na wapenzi wao, watakwenda kusema na wanachama wao, jamani, jambo letu limekaa vizuri, kinachofuata utekelezaji. Ili utekelezaji sasa ufikiwe, tutapita njia hii na hii, na ina maana hii ni sehemu ya elimu na mtu kujua faida ya wanachama wake inakuwaje. Hilo ndo kubwa kikao cha leo.
Sawa. Lakini kuna kitu ambacho nimetoka kuhusia kwa mzee ambaye alitoka hapa, ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Kariakoo la Yanga. Amezungumzia kwamba kuna baadhi ambao ni wasaliti na wapo ndani ya Yanga, na mfumo huu ambao umeletwa hivi sasa pengine utapunguza kidogo wale ambao hawahusiki ama hawahusiki moja kwa moja katika klabu ya Yanga, ama utawatoa nje. Hii imekaaje?
Unajua, ndio maana nikasema sisi katika kutengeneza katiba tuliangalia vitu muhimu, na ndio maana tumesema kwamba mtu anayotaka kuwa mwanachama atapitia kwenye tawi, kwa sababu huwezi kumtambua binadamu siri ya moyoni mwake.
Wale wanataka kuwa wanachama watapitia kwenye matawi. Ina maana kwenye matawi wenyewe wanajuana nani Yanga nani si Yanga. Hapa makao makuu ni uratibu. Lakini lingine tumejaribu kupunguza kwa sababu lengo kuingiza wanachama wengi. Na ukiangalia Tanzania hakuna hata ukumbi mmoja unaingiza watu 100,000. Haupo. Unaona uwanja ule pale unaingiza mashabiki 60,000. Lakini nafikia mahali Yanga inajaza mpaka wengine wanarudi nyumbani. Sasa tumetengeneza kitu kingine, kutakuwa na uwakilishi kwenye mkutano mkuu, ambao mkutano mkuu ndio unaobadilisha vipengele vya katiba. Mkutano mkuu ndio unaothibitisha kipengele chochote cha katiba.
Kuna ile
Hapo sasa tutakuwa na kila tawi litawakilishwa na wanachama watano. Wanapatikana vipi? Katika wale viongozi wa tawi, tawi litakuwa na viongozi 9: mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi na mtunza hazina. Lakini wanatakiwa wawe na wajumbe wasiopungua 4, jumla wanakuwa 9. Lakini hawa watu 9 watakuwa na uwakilishi wa watu watatu ndio atakayepiga kura kati ya wale wa 9. Atapiga mwenyekiti, atapiga katibu na mtunza hazina. Tawi katika uchaguzi huo linalazimika kuchagua wanachama wawili, si miongoni wale 9. Watakaowakilisha tawi wataungana na wale viongozi wao watatu, jumla watano. Ndio hicho ulichokuwa wanajaribu watu kufahamisha ili walielewe. Tutapokwenda kwenye chaguzi za matawi, watu kwanza wajue tutachagua viongozi wa wale 9, lakini watakayepiga kura ni watatu, alafu watachaguliwa wanachama wawili, wataungana wale kwa watano. Lakini hilo sio kwenye tawi tu. Labda hii nilieleze kabisa. Yanga ilikuwa kamati ya utendaji inakuwa na watu 13. Ina maana tulikuwa tunachagua viongozi 10, mwenyekiti na makamu wake na wajumbe 8. Sasa kwa mujibu wa katiba hii tutachagua viongozi 7, mwenyekiti na makamu wake, yani rais na makamu wake na wajumbe 5. Ilikuwa kamati ya utendaji ilikuwa ile kiketi chini ya mwenyekiti na teua wajumbe 3. Ndio ilikuwa unaungana wale 10 kwa 13. Sasa wakuteuliwa watakuwa wawili, jumla watakuwa 9. Ina maana tawi litakuwa na watu 9, makao makuu itakuwa na watu 9, kutengeneza uwiano mzuri.
Sawa. Mwisho kabisa, usajili imekaaje? Maana katika ajenda ambazo ziliainishwa kwamba mtazizungumzia, mojawapo ni usajili. Hii imekuwaje?
Hapana. Unajua kuna mwingine anafurahisha tu nafsi yake. Swala la usajili siku zote lina kamati maalum. Kuna technical bench chini ya mwenye kocha na wasaidizi wake. Yeye ndio anaotoa mapendekezo na mapendekezo hayo yanapeleka kwenye secretariat ambayo ndio hiyo inaongozwa na Senzo. Senzo atapeleka kwenye kamati ya utendaji ambayo inaongozwa na Msolla. Hii ndio ni jukumu lao. Lakini sio kwamba mkutano huu utajadili usajili. Sio kweli. Hata hao wote waliosajiliwa haijawahi kutokea na haitatokea.
Nimeona kwenye press release kwamba moja ya ajenda pia usajili wa msimu huu kwamba mtazungumzia.
Nasema hivi, aliochapa kakosea. Lakini usajili ni siri. Kama unavyoona wewe katika majukumu yako ya kazi, kuna siri ya kazi ya ofisi, unajua. Si ndio? Lakini upaswi, kwa sababu ukitaka uilete pale kila mtu atakuwa mwalimu, kila mtu atakosoa. Au mwingine ana mtu wake anayempenda, anasema mchezaji huyu bwana ndo mzuri kuliko hata yule. Ndio maana kuna watu maalum. Ndio maana kuna benchi la ufundi. Lakini bado katika benchi lile la ufundi wana washauri wa wachezaji wa zamani wa Yanga wenye fani ya ukocha, kila Sekelo Chambua, Ali Mayai Tembele, wako kina Sunday Manara na wengine wengi, kila Sidi Maulidi. Hao ndio ni jukumu hilo. Sisi jukumu letu kama wanachama ni kwenda uwanjani kusupport. Hilo ndio kubwa, lakini sio kwamba mchezaji huyu ndio anafaa, hapana.
Katika usajili wa msimu huu, upi mchezaji ambaye amekukosha kweli kweli?
Mimi nasema yoyote anayevaa jezi ya Yanga, mimi nasema ananikosha, kwa sababu timu ni ushirikiano. Timu sio mtu mmoja. Bado kuna misemo watu wa pwani wanasema hivi, kidole kimoja kivunji chawa. Ukimwona beki kacheza vizuri, ana wenzio waliomsaidia mpaka akawa mzuri. Hata ukimwona forward anacheza vizuri, kuna watu wanaomsaidia kumpelekea mipira mpaka anakuwa mzuri. Sio peke yake, ndio maana ni ushirikiano. Kwa hiyo kila atakayevaa jezi ya Yanga kwa siku ile na amepewa jukumu lile, mimi jukumu langu ni kusupport.
Shukrani.
Asante sana.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia.
Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.